Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ametuma tena mara nyingine ujumbe kwenda kwa Mwakinyo, kitu ambacho nadhani watu wengi sana walikuwa walidhania kwamba hii issue itakuwa imeisha au vipi, lakini bado ni ndo kwanza kama inaanza kutokana na kwamba jambo linaonekana kwamba wameishaanza kulichukulia serious na wadau mbalimbali huko mitandaoni, obviously watakuwa na wenyewe pia wameanza kulitilia msisitizo hii issue ya Harmonize kupigana na Mwakinyo. So Konde Boy bwana amezungumza kuhusiana na swala hilo akiwa anadai kwamba it's official, kwamba anachotaka kufanya ni kweli kabisa, yuko serious sasa. It's official kwamba Harmonize anataka kupigana na Mwakinyo, sio tu Akiduku wala sio Mandonga. Umeona bwana eh? Yani anataka kupigana naye ni huyo huyo Hassan Mwakinyo, japokuwa Mwakinyo amekuwa na sifa kubwa sana hapa Bongo kwenye upande wa ngumi, lakini Konde bwana amehakikisha au amedhihirisha kwamba yeye atampiga na anataka afanye hivyo mara moja tu, then aendelee na mambo mengine. Lakini pia vile vile ameahidi kwamba mwezi wa 4 ndipo atakapotoa albamu yake. Kuna albamu ambayo inakuja kutoka kwake ambayo itatoka mnamo mwezi wa 4. Nataka hapo msikilize kwanza mwenyewe Konde Boy the way ambavyo alivyokuwa na address hiyo issue, then tuendelee.
If I beat him, box in the country. So if I beat him, I know everyone's gonna put some respect on me. You feel me?
Ya, hapo Harmonize bwana anasema kwamba iwapo kama ili pambano likifanikishwa, akimtandika Mwakinyo, basi anajua kabisa kwamba kila mtu atakuwa ana heshima kwake. Yani dunia nzima itakuwa inaelewa kwamba yeye, ukiachana tu na mambo ya mziki, lakini watafahamu kwamba kumbe jamaa ni mwana masumbwi bora hapa Bongo.
And the whole Africa, the entire world watajua another side of me. So I feel like I just want to fight once in a while. Sitofanya tena. So I'm calling this guy and please send this message to him. Just tell him that he's playing with the death. You feel me? And yeah, as I said, I'm cool. I'm ready. I'm ready. I'm dropping my album around May or June, a global album. So yeah, let's make a fight. Let's agree. Anazungumza sana, anaongea, blah blah blah. So let's
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bwana amesema kwamba yuko tayari kwa ajili ya mtanange huo au hilo pambano kati yake na Mwakinyo. Kwa hiyo wadau bwana sasa hivi wametulia wakiwa wanasubiri waone, je, kuna sponsor au promoter au kuna shirika lolote lile ambalo litajitolea kwa ajili ya kufanikisha swala hili, wafanye hiyo biashara, kwa sababu hii ni biashara kabisa. Iwapo kama kweli Mwakinyo akipanda jukwaani au akipanda ulingoni na Harmonize, tiketi lazima zitauzika sana. Umeona bwana, lakini kama kawaida ni kwamba wadau ni wengi wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Noble TZ anasema kwamba bwana, ongea Kiswahili babu, wewe ni Mmakonde bwana, wewe mbona wenzio wakina Mwakinyo umeona aliongea Kiswahili, jielezee na wewe pia kwa Kiswahili. Okay? Yeah, nadhani umeona speech ambayo ameitoa Harmonize hapo bwana, ilikuwa ni Kiingereza mwanzo, almost mwanzo mwisho, ameweka maneno ya Kiswahili machache sana. So washikaji huku mtandaoni bwana wameanza kucomplain kwamba Harmonize ni Mmakonde, inakuwaje bwana anawachanganyia watu Kiingereza mwanzo mwisho? Angekuwa anaongea tu Kiswahili kama the way ambavyo Mwakinyo wakati anamzungumzia Harmonize yeye alikuwa akizungumza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mtu hapa anaitwa Stajo Mtumbadi anasema kwamba bwana, mziki umekushinda sasa, utaweza kweli ngumi? Kwa hiyo kuna wadau wengine wameshindwa hawajapata point ya Harmonize iko vipi. Harmonize anataka aingie katika upande wa ngumi for entertainment purpose, yani kwa ajili tu ya burudani, anataka tu kuprove something kwamba ukiachana na kipaji chake cha mziki still pia ana uwezo mzuri tu wa kupigana. Umeona bwana, lakini kuna wadau hapo wanaona kama vile jamaa mziki ameona mgumu umemshinda, ameamua amie upande huo. Kwa hiyo sio kwamba labda anaingia huko jumla kwenye ngumi, hapana, ni kwamba tu anataka kufanya ajaribu na ngumi pia aone mambo yanakuaje. Okay, kuna comment nyingine hapa, kuna mtu hapa anaitwa Kaka BOY anasema kwamba bwana Makonde, unajua bwana anasema kwamba umeamua Umeamua kupigana kweli, acha tu tukupigie makofi. Kwa mtu pale online hardware anasema kumbe bwana unatafuta pa kufia, mziki umekushinda kaka, unataka uende ukafia ulingoni. Kwa mtu bwana, ndugu wa Tanzania, msikae na vitu okay. Kwa mtu anasema bwana kumpiga Mwakinyo sio kumpiga Baba Levo na demu wako. Yule ni professional boxer. Umeona bwana, wewe endelea tu kuimba nyimbo zako. Kwa mtu anaitwa CA Franka anasema kwamba bwana, unamjua Mwakinyo au unamsikia kaka? Achana kabisa na hayo mambo, fanya mambo mengine. Umi amekuja amesema kwamba bwana, kwanza afanye majaribio na Mlela kwanza au mkali wenu, alafu baada ya hapo ndio uende kwa Mwakinyo, vinginevyo utaangukia pua, itakuwa ni aibu kwako. Okay? Ya, kuna mtu hapa amekuja kuweka ushauri ambao kidogo una make sense. Japokuwa mwenyewe Harmonize alikataa hili swala, lakini ni jambo la busara kufanya hivyo kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Mwakinyo ni professional boxer, yuko pale akiwa anapigana kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5. Alafu Harmonize ndio itakuwa mara yake ya kwanza kabisa kupigana professionally. Sasa iwapo kama Konde akiingia kweli ulingoni na Mwakinyo, obviously lazima kitamkuta kitu. Umeona? Kwa hiyo labda angejaribu kwanza kupigana na watu wengine kama vile akina mkali wenu au Mlela, and then baada ya hapo sasa ndo aje apigane na Mwakinyo. Umeona bwana, hivyo ndivyo wadau walivyozungumza. Na ndo maana hapa na hii issue ni kwamba yeye mwenyewe pia Harmonize alishaikataa tokea mara ya kwanza kabisa anapotangaza kwamba ana wazo la kutaka kuingia katika ulimwengu wa masumbwi. Unakumbuka Harmonize alisema kwamba yeye hataki kupigana na macelebrity, macomedian wala wasanii wa Bongo Movie. Yeye moja kwa moja anataka kupigana na professional boxer, na vigezo na masharti aliweka wazi kabisa kwamba at least huyo boxer mwenyewe awe ana mkanda mmoja, yani ameshinda pambano hata moja, yani ana mkanda. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Harmonize. Naam. Comment nyingine hii hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, huyu jamaa anataka apigwe ili sheria iingilie kati. Kwa ndio sababu bwana, kiukweli kaka utakuja kupigwa ufariki. Kazana na mziki. Maana sasa mziki unakushinda, unajitahidi tu hivyo hivyo unaubeba beba, lakini unachokitafuta sasa hivi huku ni mambo mengine kabisa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, yani bora ungemchagua Mandonga lakini sio Mwakinyo. Labda atakuwa ametumwa sio bure. Kuna mtu ameandika hivyo. It means kwamba kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba yani Harmonize alikuwa na chance kubwa tu ya kushinda hilo pambano, yupo kama kweli lingetokea basi bora angemchagua Mandonga apigane naye, lakini sio Mwakinyo. Ya, hii ni point, na hata mwanzoni kabisa nilivyosikia hizi habari wakati tunalizungumzia ile swala hapa Trend TV bwana, ni kwamba tulizungumzia kwamba ni heri kwa Harmonize kupigana na Mandonga kwa sababu kwanza kabisa kwenye issue ya boxing bwana, lazima kwanza uangalie suala la uzito. Umeona? Moja kati ya vitu vya kuzingatia ni uzito. Kwa hiyo ukiangalia uzito wa Mandonga na Harmonize unaendana. Umeona? Yaani weight ya Mandonga na Harmonize zinaendana. Lakini ukiangalia weight ya Mwakinyo iko chini. Yaani Mwakinyo sidhani kama uzito wake unaendana kabisa na Konde Boy. Umeona? Kwa hiyo option nzuri ya bila kupoteza muda ilikuwa ni Mandonga. Umeona? Na hata hivyo pia vile vile Mandonga hana experience ya miaka mingi kama Mwakinyo. Umeona? Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana experience kubwa sana kama Mwakinyo, na ukizingatia pia Harmonize naye pia hana experience kubwa hivyo, basi ilikuwa na fiti kabisa kupigana naye Mandonga. Lakini ukija kwa upande wa Twaha Kiduku ambaye awali alitaka kupigana naye, ni kwamba Twaha Kiduku ni heavyweight boxer, kwa hiyo ilikuwa pia hawaendani kabisa kwenye swala la weight. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini kuna watu pia wameona wazi kabisa kwamba Harmonize angepigana na Mandonga ingekuwa ni pambano bora zaidi kuliko hata Mwakinyo, kwa sababu Mwakinyo akipigana na Harmonize, kwanza kabisa yeye mwenyewe atakuwa amejishusha hadhi, lakini pili issue ya weight, umeona, alafu hailitokuwa entertaining kama the way ambavyo Mandonga angekuwa in the mix, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Mandonga bwana, ukisema kwamba Harmonize anapigana na Mandonga, unajua Mandonga bwana, mapambano yake uwaga yanaendaga viral, na hili lingeenda viral zaidi kwa sababu pia anapigana na mtu ambaye ni mtu ambaye uwaga anaendaga viral mara kwa mara, Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo pambano la Harmonize na Mandonga lingekuwa bora zaidi kuliko Mwakinyo, kwa sababu Harmonize akiingia ulingoni na Mwakinyo, unajua kabisa kwamba Harmonize anaenda kuchezea kutokana na jamaa alivyokuwa na experience. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Una ushauri gani, una mawazo gani kuhusiana na hili swala? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.